Hizi bwana zikishanyeshewaga mvua zinakaa ovyo sana. Do. Ili hapa nimalize. Karibu mdogo wangu.
Allahu Akbar.
Asante sana dada yangu.
Karibu sana.
Unajua dada, una muda mrefu sana tangia ukae kwenye nyumba, lakini nakuona mpweke unaishi peke yako. Sasa kuna jambo moja la busara sana na ambalo nataka nikwambie mimi.
Jambo gani?
Dada, mimi nimeamua nikutafutie mchumba.
Mchumba tena? Mimi dada yako unanijua fika. Mimi na wanaume wapi na wapi? Wanaume wenyewe wote hapa kijijini wakatamkaa.
Shida yako iko hapo tu dada yangu. Unapenda sana kuchagua wanaume. Niangalia nyinyi maisha nyinyi magumu hapa kijijini. Kwani huyo mkatamkaa hawezi kuishi na wewe?
Sio kama anachagua wanaume. Lakini mi dada yako unanijua fika kwamba mi tofauti na wanaume.
Huko kama unavyopajua kijijini, anaweza akaingia mdudu humu ndani, ukashindwa hata mtu akukutetea, akakuzuru ukafa peke yako.
Haya, niambie mwanaume gani huyo?
Usiwe na wasiwasi. Ukifika muda nitakuonyesha yule. Na ukimuona huyo mwanaume ambaye nimekuchagulia mimi, huo ujinga ujinga wako wote wa kuchagua wanaume utaishia hapo. Mwanaume achaguliwi dada.
Sidhani kwa mimi dada yako.
Basi sawa, mimi ngoja nipande zangu hapo juu. Nitarudi baadaye. Au hata kesho tutakutana siku yoyote.
Yaani kutoka kote huko unanitia mimi mada za wanaume. Wanaume, wanaume. Wanaume mimi wa nini? Yaani wandema mimi.
Haya wifi, niambie, unaenda wapi?
Naenda hapo kuchuma kisamvu wifi yangu.
Afadhali wifi yangu nilivyokuona. Kiukweli kifo cha mama kinanipa ugumu sana.
Asa, unapitia wakati mgumu upi? Wakati mtu ameshafariki.
Hapana wifi, sina maana hiyo wifi yangu. Unajua hata mume wangu nashindwa kumuelewa. Nilipata bahati ya kumuuliza, lakini hicho kitu alichoniambia hata mimi nimeshangaa.
Kitu gani hicho?
Ameniambia kwamba mimi mama yangu ni mchawi na ashamshuhudia mara mbili mara tatu.
Mchawi tena? We, acha bwana. Yaani mimi nilijua mapenzi yenu tu, kumbe kuna kitu tena nyuma panzia.
Hicho kinachonifanya nishindwe kuelewa mpaka sasa hivi. Na mama yangu kifo chake kinanipa utata sana.
Makubwa. Lakini usiwaze sana wifi yangu. Awe yameshapita. Angalieni maisha yenu tu na kakaangu.
Aya, basi ngoja niondoke, tutaonana wakati mwingine wifi yangu eh.
Aya wifi yangu, Mungu akutangulie.
Sikia ndugu yangu, na imani mpaka kufika umri huo wewe bado hujaoa. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia mimi, nataka tuwe familia, yani ndugu. Nataka niukabidhi dada yangu uishi naye.
Hivi kweli ndugu yangu, uko serious kweli na hilo jambo? Wakati inafahamika kwamba hapa kijijini dada yako huwa ana kazi yake kuchagua wanaume. Yaani ana kazi kubonyeza bonyeza kama nyanya ya sokoni. Na huwa hataki kusikia chochote kuhusu swala na wanaume. Je, unahisi mimi na dada yako anaweza kukubali nikaoana naye?
Swala hilo la dada yangu mimi niachie mimi.
Hilo swala nikienda kumwambia hatotoka jino moja.
Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua naona kama vile unajipa shida. Unatwanga maji kwenye kinu. Usijipe shida. Dada yako hawezi kukubali mimi nikamuoa. Si sana lakini labda uende ukajaribu bahati yako.
Haina shida. Yaani wewe nataka uwe shemeji yangu. Yaani nataka uwe mwanafamilia nyumba hii.
Sawa? Hakuna shida. Mimi nikutakie tu mguu wa heri huko uendapo. Tuko pamoja. Sawa kaka?
Sawa pamoja ndugu yangu.
Limeisha ndugu yangu. Haya.
Kwa heshima.
Kaka, kwa nini unakaa na siri nzito kiasi hicho? Unashindwa kuniambia hata mimi dada yako?
Ah. Dada, umeshaanza mambo yako. Ni siri gani hiyo?
Kiukweli nimesikia kwamba mama yako mkwe alikuwa mchawi. Sasa umewezaje kukaa na siri nzito kiasi hicho jamani? Kweli kaka?
Alikuwa mchawi? Nani amekwambia maneno hayo?
Nimekutana na mkeo kaniambia.
Maneno ya kuambiwa dada, changanya na ya kwako, utakuja kupata majibu. Ah, lakini pia dada, hebu tuliache hilo. Unajua Mingo ni mwanaume mmoja mstaarabu sana. Mimi na yeye ni marafiki wa muda sana. Kwa hiyo niko nataka tudumishe undugu, tuwe familia moja. Kwa hiyo sasa, huyu mwanaume ambaye nilikwambia wewe anataka kukuoa ndio yule Mingo.
Kaka, Mingo huyu ninayemjua mimi au Mingo mwingine?
Ehe. Haswa huyo huyo unayemjua wewe.
Kama unaamini atanifaa. Haya.
Sasa nisikilize, hayo mapepe mapepe yako hayo naomba uachane nayo. Mimi nitakuja kukukutanisha naye ili uongee naye vizuri. Sasa nisikie unataka kumchamba, maana yake wewe nakujua una vimaneno vyao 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 vyao. Tutakuja tugombane,